Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya.
Alikuwa akimimina nini? Ilikuwa kazi yake hiyo, kumimina maji. Maji yameisha, yeye yani yuko pale, pengine amemaliza kuombea watu Eliya, yeye anamnawisha, kikombe kiko pale. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Alafu tutaona mwisho wake ni nini ilifanyika, mwisho wake huyo mtu ulikuwa wa namna gani. Ili Mungu ajulikane kupitia wewe, ziko process lazima uzifuate. Haleluya! Alikuwa anamimina nini? Maji. Wewe unamimina nini? Maneno. Elisha alikuwa anatumika, alikuwa anamimina maji katika mikono ya Eliya. Mtu wa Mungu alikuwa kazi yake ni kukaa tu. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kumimina kikombe maji, yakiisha kazi yake ni kuweka maji kwenye hicho kikombe. Wewe unaweka nini kwenye kikombe chako? Unakuja tu kuhudumiwa, unaenda, utabaki hivyo hivyo mpaka ufe. Ukumbuke siku zako zinaenda zinaisha, ndo maana yangu hiyo, hautadumu milele, unaenda ndio unatoweka. Sasa kama unataka Mungu ajulikane kabla hujafa, lazima ufuate kanuni. Mtumishi wa yule mmoja wa ufalme akasema, lakini kuna mtu wa Mungu kwenye nchi hii alikuwa anamimina maji katika mikono ya Eliya. Akasema huyo lazima na neno. Wakati huo wamesafiri, hakuna maji, hakuna nini, yani kuna shida kila mahali. Yesu akusaidie mahali ili ukaone mabadiliko kwenye maisha yako. Usiangalie hayo matokeo unayoyaona sasa hivi. Wengi walikuwa na mali zikaisha. Tunataka utajiri udumuo. Sema utajiri. Kuna watu walikuwa na mali sasa hivi hawajulikani hata waliko. Unaweza ukavimba sasa hivi, mimi na hela, huwa zinaisha, huwa zinaisha, huwa zinaisha. Kuna watu wanapotea kabisa, tena unasahaulika. Mimi na nyumba nzuri, inaweza ikaisha hiyo. Watu wanauza paka na viatu, yanainuka matatizo, unasambaratika mpaka unatoweka, kwa sababu kuna kidole kiliandika sasa hivi mene mene na nini, kuna kusambaratishwa. Utaisoma ile sanamu, ile sanamu nusu chuma nusu udongo, katika kitabu cha Danieli. Ndiyo mafanikio. Bila Mungu hakuna kinachodumu. Narudia tena, bila kufuata kanuni ya Mungu hakuna kinachodumu. Mitaji haiwezi kudumu, mali haziwezi kuwa za milele kama hajahusika Yesu. Mimi ndo nakwambia. Kwa hiyo tumia nafasi ulionao sasa hivi kutembea kwenye kanuni, kwa sababu utajiri udumuo na haki uko kwa Bwana. Alafu ogopa sana kufilisika, ulikuwa na maisha fulani, yaani bora usingekuwa nayo. Huo ndio ukweli ambao ni mchungu sana, lakini lazima ujue. Lazima ufanyeje? Ujue. Lazima ujue kwa ustawi wako. Hata wewe ambaye pengine mume wako hajaokoka, unaona ameanza kuwa na kiburi huko nje, anavimbia watu, anafanya anza kumuonya mapema, mwambie hizi mali sio za milele, huwa zinaisha. Mimi ndo nakwambia. Lakini Jehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Hii ni Wafalme wa Pili sura ya 3 kwa wale wanaoandika, kwa wale wanaoandika kuanzia mstari wa 11. Kazi yake ndo alikuwa